Walipomtembelea wakasema tunataka tufanye dawa hapa, ambia kwanza mkamuone shekhe wa mkoa. Haya, inshallah. Wakaenda mpaka walikuwa watu wa tablighi. Shekhe kaja, alipokuja, vijana karibuni, mimi ndio mwenye mkoa wangu hapa, mashallah, ndio shekhe wa hapa, shekhe mkubwa kabisa wa mkoa. Vijana nakukaribisheni, wazee tupo. Muda ule ule mke wake shekhe katoka ndani, akaenda kukaa kwenye makochi. Mama fulani, njoo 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 uone mashekhe. Umesikia haya maneno? Naye rafiki yangu mmoja kila akijaga nyumbani tunapendana, afu tumesoma wote. Kila saa nikifika, mashallah, vipi mashemeji, naweza nikaona nikawasalimu, nikamwambia koma shehe wangu, wanakuhusu, wanakuhusu, hiyo sio dini hiyo. Watajisikia vibaya, pengine sijawasalimia. Nikamwambia wacha wajisikie vibaya wafe. Sasa shekhe wa mkoa huyo akamwita mke, mama fulani, njoo uone mashekhe, njoo uone kina Sheikh Suleimani. Mama akatoka ndani huko mbio mbio na dera lake na kijora. Hey, vipi jamani mashekhe, uso umemcha wazima, jamani, mashallah. Pale pale katoa mzi wake anamnywesha mtoto. Ka. Oh, Waislamu, astaghfirullah, astaghfirullah. Eti huyu ndio mke wa shekhe huyu. Shehe huyu mtihani huyu. Nikawaambia wale mashekhe, mmekosea. Ingekuwa mimi ningelinyonya kabisa kumfedhehesha na mimi. Si mama yetu umetuletea, wacha tupate fadhila zake. Huu ni ukosefu wa dini mkubwa, ndugu zangu, ukosefu mkubwa. Sasa yule bwana alipoenda kufunga maneno kwa Muqawqis, alipofika pale akashuka. Aliposhuka kuna walinzi wa mfalme. Hajashuka, akaenda na mnyama wake, akaingia na punda ikulu. Wale askari wamepigwa na butwa, wamejikuta baada ya kumkamate kapitiliza mpaka kwa mfalme na mnyama hajashuka. Sahaba hao kidume hicho anaingia. Mfalme kuona akatetemeka, huyu imekuwaje mpaka akawapita walinzi mahodari, kaja mpaka huku ndani. Alafu alipofika kule ndani akashuka. Aliposhuka akamchukua mnyama wake ili asikimbie, kaenda kumfunga kwenye kile kiti cha mfalme kamba. Ndo kaenda kumfunga. Mfalme anatetemeka, askari wanatetemeka, wametakayar. Kisha akamwambia, nimetumwa na Mtume Muhammad. Anasemaje? Anasema silimu taslam, silimu usalimike, nisipo silimu fajizyatun, utozwe kodi. Hakuna kulazimishana katika nini. Nisipotoa kodi, wanasema akatoa kipanga chake, kimundu kimevunjika, pia huyu atakuwa mwamuzi wako. Tetemeka. Akatetemeka. Lakini Waislamu wale wa sawa sawa. Abu Yazidi alijibu maswali na watu walisilimu. Na sisi tuwe na ghera hizo, na sisi tuwe na ghera hizo. Uislamu lazima tuupambanie, tuutangaze. Na sisi tumetoka mbali huko, tunahesabia ni sehemu ya dawa. Katika mimbari wangapi wamesikia maneno haya ya Allah? Kwenye masidi huko mnasikia mara ngapi maneno ya Othman Michael? Na uwezo wa kukaa ndani nikakaa kimya, lakini dini itakiwa ihubiriwe, watu watoke waende dawa. Hata msikiti watakuwa utengeneze kundi lao maalumu tu spesheli kwa sadaka zile za waumini, mwende vijijini. Vijijini dini mahamumu kweli kweli. Sisi tulishatembea tukafika sehemu mbwa kadhaa ndani ya msikiti, watu hawasali. Kuna msikiti mwingine watu hawasali, mama muuza gongo akaomba kwa imamu, naomba nihifadhi chupa zangu za pombe huu msikiti, akaruhusiwa. Mikoani huko mtu kuzika hawajui, eti mtu kafa, wanachana karatasi za msaafu ndo wanamzikia nazo, kwamba ndo dua imepita. Mbeya wallahi, kuna mtu akawa anaitwa Nguruwe Mbeya, Nguruwe.
Mbeya hiyo hiyo wakaenda watu wa dawa, wakakutana, wanauliza hapa hamna Muislamu? Sehemu kubwa hamna Muislamu. Akamwambia yuko huko chini huko bondeni yuko Muislamu. Wakamfuata Muislamu yule, bwana unaitwa nani? Ah, mimi ndo Muislamu hapa. Yeye ndo mchinja kuku, yaani Uislamu wake kuchinja kuku. Unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Muhammad, naitwa Muhammad. Wakamwambia mashallah Muhammad. Huyo Muhammad mwenyewe mwenye jina lake unamjua? Ambia ah, namjua. Nani? Ambia si ndo Mungu wetu wa pili au sio? Umeona mashaka haya. Mimi namshukuru Allah, hakuna sehemu nimebakiza kwa ajili ya dawa. Nimetembea Mbeya mikoa yote, Shekhe Kongo nimeitembea kwa ajili ya dawa hatari. Shekhe, tuliswali wiki iliyopita mahaba na adhkari, dawa imefika Kongo kaiona. Sasa Shekhe, Kongo nimeenda mdogo, hata bare haijaingia vizuri. Nimeenda sehemu inaitwa Likasi, boda la Angola. Nimeingia Goma, Bukavu, Kalemie, kote. Nimepita sehemu ya Kigoma shekhe, habari nzito. Yaani pale tumeingia kwenye meli kwenda kumtangaza Allah, tunaambiwa kwanza ukishatembea kwenye lile ziwa lina mamba hatari. Unaambiwa hakuna mawasiliano ya simu ya Tanzania wala ya kule. Na ikitokea emergency ambia mtakufa tu, atakayenusuru ni Allah, hakuna chombo cha nchi yoyote kitakuja kusaidia. Tukaenda kwenye dawa, siku tukakuta vile vyombo havifanyi kazi, tukaingizwa kwenye viboti vya ajabu, tukaenda huko. Siku nyingine tukapitia huku ya Zambia, kote huko kwenda kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo harakati isilale. Juzi nimetoka Pemba. Nilipofika Pemba kule, Sheikh Suleiman sijakuambia, nikaambiwa niende kwenye vile visiwa vyote vile, Kojani, Kojani.
Ndio. Kojani.
Nikaambiwa Kojani kuna msikiti sijui wa miaka 200. Mpaka mtu mmoja akamwambia, wewe unajua ndo Khazri kakanyaga kule. Nikamwambia Allahu Akbar, huko lazima tufike. Sasa nilipofika pale nilimwambia hata Sheikh Shafi, baada ya kwenda Pemba nimeona kuna haja tutembee kila mkoa kwa ajili ya dini. Kwa hivi sasa na juzi tulishawahi kutoa tangazo hilo kwamba hivi sasa mguu kwa mguu, kijiji kwa kijiji, tunatembea nchi nzima, nchi jirani na sehemu zote, lazima atangazo ya Allah. Na nyinyi mtakuwa tayari kufanya hivyo inshallah. Nimeongea kwa urefu, pale ambapo nimekosa mnisame, lakini Sheikh Shafi karibu. Karibu, alafu baada ya hapo tunong'one na Sheikh Suleiman na Sheikh Juma, tuombe dua turuhusiwe. Barakallahu fik. Karibu habibi.